Sema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nasema nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maneno mawili ni cha kwanza. Muislamu takbir.
Mtu apewe athibitishe kwamba Yesu bana sijui atahukumu mara ni Mungu. Uislamu ni dini ambao ni dini ya haki, ni dini ambao haipendi dhulma. Na akasema kadhulumiwa sana. Kwa hivyo kijana, tupa dakika 5 na kuhesabia tu, toa maandiko yako kwa free kabisa, pale utasomewa, kisha hapo hapo walimu watazungumza. Introduce
Che. Na kwa mandugu zangu wa imani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nadhani mada ni moja, uungu wa Yesu, sivyo? Haya, msomaji, chap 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 chap, na sauti bana. Msomaji, haya nisomee Hebrews 1 verse 8. Tainukuu kabla hata asome. Tanukuu kabla asome. Hapo ni baba anamwita mwana Mungu. Je, mtasema nini? Msomaji, chap chap bana, chap chap.
Naye mwalimu. Waebrania 1:8.
Naam.
Inasema mwalimu, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme.
Naam. Aha. Nani? Aha. Ha. Aha. Rudia, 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 rudia tena hapo tu.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Aha. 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 Amina. Kwa hiyo haya maneno, sikiza Sheikh, haya maneno ni ya Mungu akiambia mwanake na anaita mwanake Mungu. Je, utasema nini? Haya, bila shaka nisomee John 20 verse 28. Changamka, changamka.
John 20 verse 28, yani kitabu cha Yohana 20 mstari wa 28.
Naam, naam. Naam.
Inasema hivi, Tomaso
Ha. Naam.
akajibu akamwambia, Bwana wangu na wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Aha. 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 Okay, achia hapo hivyo. Hapo ni Thomas. Sikiza Sheikh. Na nitatunga swali hapa na najua niko sure mtashindwa kujibu. Nitatunga swali hapo kulingana na hiyo Thomas 20, kulingana na John 20. Mzungu ni mzungu. Mzungu ni mzungu. Kila mtu ana mindset tofauti. Okay. Kulingana na hiyo aya hapo ni Thomasi anaita Mungu, anaita Yesu Mungu. Je, kama Yesu si Mungu, mbona Yesu hakumkataza Thomasi kumuita Mungu? Ask yourself. Bila shaka tuulize swali, swali nilikuwa nayo jana. Je, ni nani ana uwezo wa kuhukumu dunia? Ni binadamu ama ni Mwenyezi Mungu? Nani anajua? Of course ni Mwenyezi Mungu, sivyo? Narudia tena. Nani ako na sifa ama ako na nguvu ya kuhukumu dunia? Ni binadamu ama ni Mwenyezi Mungu? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu, sivyo? Haya, msomaji?
Naam.
Changamka, changamka mwalimu wangu. Haya, some 2 Timothy 4 verse 1. Chap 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 chap.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai,
Aha. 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 Rudia, rudia tena, rudia tena Sheikh, nataka Sheikh apate hii hapa. Rudia tena. Aha.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake kwa ufalme wake.
Nani? Aha. Aha. Aha, achia usiende mbali. Hapo hapo. Kulingana na hiyo aya ni Yesu anakuja kuhukumu dunia. Okay, sawa, hakuna shida. Okay, hakuna shida. Sina shida. Sawa, kulingana na hiyo andiko nimetoa, ni Yesu anakuja kuhukumu dunia. Na tunajua naturally mtu anakuja kuhukumu dunia ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Mnasema Yesu ambaye mnamuita Isa, ambaye si Isa, nakuja kufunzia mada siku nyingine, ambaye si Isa mnamuita nabii. Je, swali la kwanza, naomba ukisimama hapa kila mtu asikie vizuri, sawa? Akisimama hapa hivi, naomba nitolee andiko popote pale kwenye Biblia, kwenye Kurani, nabii yoyote yule mwenye ana nguvu za kuhukumu dunia, waliokufa na walio, tumesikia?
Kila mtu amesikia vizuri, si ndio? Narudia tena, akisimama hapa, swali ni mbili, anitolee andiko pale popote pale kwenye Kurani ama kwenye Biblia, nabii yoyote yule ana uwezo kuhukumu dunia, wote waliokufa na walio hai. Swali B, msomaji,
Ndio.
Chap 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 chap, somee 2 Timothy verse 10.
Timothy?
No. Philippians 2 verse 10. Tumalize hii kitu.
Philippians 2 verse 10.
Naam.
Filipo 2:10.
Aha.
Ili kwa jina la Yesu.
Kwa jina ya nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina ya nani? Kwa jina yangu? Ni kwa jina yangu ama ni kwa jina yake Yesu? Kwa jina ya nani?
Jina la Yesu. Yesu.
Arudia tena. Ni kama unasoma vibaya. Hebu rudia tena. Rudia tena.
Ili kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani? Jina langu ni jina la Yesu, sivyo? Ayamaliza.
Kila goti.
Kila nini?
Kila goti.
Kila miguu, imesema miguu.
Goti, goti.
Imesema goti, sivyo?
Ehe.
Ayamaliza maandiko.
Lipigwe.
Ehe.
Lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi
Ehe. Ehe, kutoka mbinguni, duniani, ambayo ni ahera. Sawa?
na kila ulimi.
Achia hapo. Achia, usiende mbali. Usiende mbali, achia hapo. Sawa? Kulingana na aya second Philippians 2 verse 10. Sawa, swali ni mbili. Naomba unipe nabii yoyote. Nimekupa ruhusa, Google, tafuta kwenye magazeti, kwenye Kurani, kwenye Biblia, mnasema Yesu ni nabii. Sawa, sipingi. Swali la pili. Naomba unipe nabii yoyote yule kutoka popote pale ambaye ana uwezo wa kuhukumu dunia, ambaye si kuhukumu dunia, hii swali la pili, ambayo goti linapigwa kutoka mbinguni, duniani na ahera. Na swali zangu ni mbili, msisahau, sivyo? Na hope kila mtu ameunderstand swali zangu, si ndio? Atolea manabii. Asante.
Haya.
Yeah.
Tunaomba vitu viwili, tunaomba vitu viwili.
Wekeni hapo, mimi nataka kudili na hiyo operation.
Alafu bayo sauti.
Kwanza Waislamu.
Bayo sauti.
Kijana, kwanza mada Yesu ni Mungu.
Aha. Naam.
Si ndio?
Naam.
Na umetoa aya Mungu pamoja na nani?
Sijatoa haya Mungu pamoja na Yesu.
Yaani umetoa sio aya, andiko Ngoja taratibu.
Sikiza vizuri. Ama nirudie tena? Nirudie tena.
Yesu ni Mungu sio Mungu?
Yesu ni Mungu. Kwa ufupi, Yesu ni yote ndani ya yote. Wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wako sawa.
Asante. Na
Wanaosema Yesu nabii wako sawa. Sababu gani?
Haiwezi.
Ngoja, mimi nakufunza leo.
Daudi, mbona umeniogopa wewe? Mimi nimeona nimekupa nafasi dakika 5. Maiki ya kwako.
Aha.
Maiki ya kwako. Are you ashamed of Jesus being God?
Aha. I cannot be ashamed.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu sio Mungu?
Yesu ni Mungu.
Malaika mwezi wa 6 Gabrieli akatumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali mmoja bikira, jina lake nani?
Ah, najua pale unaenda.
Vile jina lake na ngoja.
Ngoja, tuende na wewe. Ngoja niweke hii hapa hivi.
Subiri.
Najua pale unaenda.
Mbona unapiga kelele na mimi nilikuwa nimenyamaza?
Nadhani unakumbuka swali zangu mbili, usipinde pinde.
Yesu ni Mungu. Hiyo ndo maliza. Hiyo kwanza, nikimaliza hiyo, hii ingine yote wada finish.
Kwa nitolea andiko nabii yoyote yule kwenye Kurani, kwenye Biblia.
Sasa angalia kidogo nitakuja. Kwani sisi ndio tunasema Yesu ni nabii ama Biblia?
Biblia.
Biblia, si ni kweli?
Yote ndio nasema hivi, ngoja, ndio nasema Yesu ni yote ndani ya yote.
Subiri, ngoja kidogo. Ngoja, subiri.
Nakupa maandiko yote ukitaka.
Twende tu rafiki yangu pole pole.
Ah, twende.
Umesema hapa mada Yesu ni
Hapa mada ni asili ya Yesu ama Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Ndio hiyo bado asili.
Wewe Yesu ni Mungu sio Mungu?
Yesu ni Mungu bila shaka.
Yesu ni Mungu bila shaka.
Aha.
Na Mungu ana uwezo, sawa? Ama hana uwezo Mungu?
Mungu ako na uwezo.
Mungu
Sikiza. Mimi wacha kuniuliza swali. Wewe ulikuwa ukisimama hapo, ngoja kidogo shehe.
ama nitoe andiko? Wacha nitoe mpe sasa.
Ulikuwa utoa andiko, unaonesha nabii.
Sawa. Nimekuelewa.
Simple.
Nimekuelewa, nimpe huyu andiko. Luka 6:12.
Aya, pastor.
Mungu kiwete.
Mtoto wa pastor wewe.
Mtoto wa pasta. Mzee wako amekula sadaka bure. Sikia hiyo sasa. Luka 6:12.
6:12 kitabu cha Luka. 6:12.
Ndio.
Inasema hivi. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Ikawa siku zile Bwana Yesu Yesu akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha
Yesu akakesha usiku kucha
akimwomba Mungu.
Mpe. Tupe tafsiri yake ya hiyo andiko.
Nimekwambia hivi, wacha kupinda. Swali ni simple, clear, simple and clear. Ulikuwa ukisimama unipe manabii wawili.
Sawa, ama mmoja ambaye swali la kwanza ambao ni A, ambaye ana uwezo wa kuhukumu dunia kama si Yesu.
Angalia Daudi, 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 ngoja kidogo.
Pili,
Uliposimama hapa ukasema unathibitisha Yesu ni nani?
nasi nimethibitisha ili ndio nionekane mimi ni muongo, ndio nionekane mimi ni muongo, ulikuwa uvunje hoja yangu.
Ngoja. Sasa mimi ngoja, subiri, ngoja. Taratibu, taratibu. Ndio ninakuja kuvunja hoja yako. Tunamkuta Yesu anakesha, anaswali tahajudi kumwomba nani? Arudie, hajasikia. Najifanya
Sikiza, mimi najua ujanja wenu Sheikh.
sio ujanja, hakuna ujanja.
Mimi nimefanya mjadala zaidi ya miaka.
Hakuna. Wewe ni wewe umefanya mjadala.
Hakuna kitu. Nasema hapa hakuna kitu hapa.
Wajua tunaweza sio umepitia kule kwa jaba alafu unakuja kutuenjoy. Kwa tunazungumza mtu kumbe ako jaba.
Haya, iko hivi, sikia.
Ngoja kidogo.
Nadhani kila mtu ni shahidi, amesikia swali zangu mbili.
Ngoja kidogo. Kwa sababu kwanza ni urongo, mpe huyo nikupangue. Yesu hana uwezo wa kuhukumu, mpe huyo. Yohana 5:31. Pangue pangue, unafikiri na kupembeleza. Yesu hana huo amri, hana mamlaka hayo. Hana. Wala hakuna Yesu mahali alisema. Ukituletea watu wengine wanamsemea, sikiza from the horse's mouth. Mimi sitoi wa Filipi, sitoi nani. Sikiza hii. 5:31.
5:31 kitabu cha Yohana inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ehe. Inasemaje? Mimi Bwana Yesu sio. Endelea, endelea.
Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua kuwa ushuhuda wake.
Hapa hapa 30 nasemaje?
Mimi nikijishuhudia 30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Sikiza sasa, mimi siwezi fanya neno mwenyewe.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Subiri, ameenda sokoni. Hakuna mahali Yesu amesema amekuja kuhukumu. Hizi tunazoletewa ni barua viliandikiwa watu baada ya kuondoka Bwana Yesu.
Anasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kama nisikiavyo,
Kama nisikiavyo kwa Mungu ndivyo nihukumuvyo.
ndivyo nihukumuvyo.
Mpe.
Haya, nauliza hivi tena.
Ngoja,
Ngoja, kwa hiyo aya, ngoja. Kwa hiyo aya umetoa.
hiyo sio aya, ni andiko.
Sawa, kwa hiyo andiko umetoa.
Daudi ni subiri. Daudi, rudia tena 5:30.
Irudiwe tena. Rudia tena. Ila usisahau swali zangu mbili.
5:30.
Nakujua unatoroka.
5:30. Hakuna swali umeuliza, ni mambo stori za jaba tu za kitoto.
Wakristo pana
Sikiza, ndio hiyo na kujibu. Yeye mwenyewe hana amri ya kuhukumu.
Wakristo. Anasema hivi, bayo sauti, mimi siwezi fanya neno mwenyewe,
Eh. Sikiza maneno ya Bwana Yesu from horse's mouth. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kama nisikiavyo mpe.
Kulingana na hiyo aya bado ina support. Kwa hivyo bado anahukumu. Ila swali ni hivi.
Ngoja kidogo, subiri.
Sikiza Sheikh.
Subiri, Pole.
Usitoroke, ngoja. Kuwa mstaarabu.
Angalia, mimi nataka wewe mstaarabu na wewe ni kijana yangu. Mimi ni baba yako mzee.
Haya.
Mimi sijui ni kukaa yako ama baba yako.
Naam, nakuheshimu bado.
Asante. Kwa hivyo twende kwa heshima.
Naam.
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo. Siongee
Ndivyo hukumu yangu.
au tuongee English? Anasema yeye hawezi kufanya neno. Kwa hivyo hukumu ya Yesu inatoka kwa nani?
But the point was, sikiza, ngoja.
Ngoja, ngoja kidogo. Jibu. Yesu Mungu wako, umekimbia Mungu tena unakimbia hii.
Sikia.
Haya, mpe mic.
Mimi sipendi mtu anapinda pinda.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe jibu tu swali zangu. Kama hakuna jibu niambie hakuna jibu.
Hakuna jibu. Haya, mpe mwingine.
Pastor Daudi.
Haya. Kijana wetu anataka kuleta mambo ya kalongo. Na sisi tushakuwa wazee. Daudi, Daudi, Daudi.
Naam.
Daudi mna jina nzuri alafu nyinyi mwenyewe himar.
Asante, habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Nimefurahi kuwaona. Swali langu linatoka katika 5.
Boni na wewe nani alikuja mwanzo? Lakini uliza tu ama amekupatia mic.
Ameniruhusu Bwana.
Sawa, haya. Mila umuwahidi
Yohana 5 22 29 na 28 na 29.
Ndio. Subutu.
Haya.
Yohana 5:22 29.
Alafu
Tusome.
mwachie kiti hapo mbele na mpe mic. Ngoja kwanza usome, nenda pale. Nenda, usiogope jana.
Hebu mweke pale, lakini sasa tutakuwa Allahu Akbar.
Mashaallah, mashaallah. Takbir! Ah.
Hapo hapo, weka hapo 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 hapo.
Mtoto wa pasta usilimu.
Haya, mpe mic mwalimu wangu. Jenzi. Kijana habari?
Salamu.
Unaitwa nani?
Kinanga.
Kinanga. Kinanda ama Kinanga?
Kinanga.
Kinanda. Jina ingine ya pili?
Victor.
O, Victor Kinanda.
Eh.
Ah, Victor, unasemaje? Unataka kuwa Muislamu?
Naam.
Umelazimishwa ama kuna ni wewe mwenyewe tu umefanya maamuzi? Au umeambiwa uje kusilimu ili upewe kazi? Pia ni sababu. Watu walisilimu hata wakati wa Mtume kwa sababu mbalimbali. Wengine walisilimu wapate wanawake, wengine walisilimu wapate mali, wengine walisilimu lillahi taala. Hewe tupe habari, umesilimu kwa nini? Kwa nini unataka kuwa Muislamu?
Nimependa mwenyewe dini.
Umependa mwenyewe? Utawezana kweli? Unajua Uislamu kuna kusali mara tano, kuna kufunga mwezi wa Ramadhani na bahati imeshaisha. Sijui utaweza?
Nitajifunza.
Ndio kufundisha utajifundisha. Ukishajifundisha ndo nauliza utaweza?
Naam.
Utaweza? Umeamua?
Eh.
Umepiga moyo konde?
Ndio.
Unakuwa Muislamu?
Ndio.
Hakuna hata ukiwa wakisema wewe ni Alshababu utakimbia? Ah, Uislamu takibiri. Maana tunatishiwanga hivyo.
Allahu akbar.
Mimi nishapelekwa, nina faili kubwa shekhe. Ati mimi nasilimisha watu napeleka Alshababu. Inna lillahi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Urongo tu jamani.
Uongo.
Sasa jamani, hata mimi mwenyewe hata mkiniua ndio nini sasa faida iko wapi? Mimi mwenyewe nishakula maisha mpaka nimechoka. Sasa hii nakula bonus tu, alhamdulillah. Lakini watu wawache urongo, na mimi siwezi kutishwa. Kwa hiyo sijakuwa Muislamu nitishwe, nimekuwa Muislamu juu ya la ilaha na hiyo ndo nitakufia.
Illa Allah.
Kwanza hata wameshanichelewesha, sijui nafanya nini hapa. Unaendelea hapa kuchanga sijui vitabu shilingi 10,000 mpate. Si wanitume akhera huko, na nasikia kuna maziwa na matunda. Nikakutana na kina Bilal bin Rabah. Allahu akbar. Ndugu yangu, kijana wangu, shika mkono na mic ya left alafu ninyoshee kidole. Rudia maneno haya, sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha.
an la ilaha
Uislamu uko tu hapa, huyu jamani anaingia mbingu ziko wapi? Sema tu astaghfirullah. Wewe ukitaka maisha yako yawe mazuri, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Omba msamaha, fanya istighfar. Sheikh, istighfar imebeba siri, tumezungumza mpaka tumechoka. Turudie tena, tuendelee. Sema, endelee, sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
bali kwa moyo, sema kwa ulimi hapana mola kuabudiwa
Nasema nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
bali kwa moyo
Kwa hiyo maneno mawili umeshakuwa Muislamu. Muislamu takbir.
Allahu akbar.
Hapo umesikia uzito yote?
Hakuna.
Umeona? Na vile vile tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ambaye tunamuita Isa ni mjumbe tu, ni mtume tu, si chochote isipokuwa ni mtume. Hana sifa katika uungu wala hamiliki chochote katika ufalme wa Mungu. Yeye ni mja tu, kama vile Musa, kama vile Ibrahimu, kama vile Daudi, kama vile Nuhu, kama vile mitume wengine. Wote tunawaamini, hatuwakosei heshima. Ndio maana tukiwataja tunasema amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kila tukimtaja, kila tukitaja nabii yoyote tunasema amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kwa ile heshima na taadhima, tunajua ni waja waliochaguliwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Hebu ongea kwa chombo. Waliochaguliwa na nani? Kwa hivyo daraja yao, daraja ndio wametushindia ya utume, lakini ni wanadamu, ni waja wa Mwenyezi Mungu kama vile mimi na wewe, lakini wao wana daraja kwa sababu wao ni mitume, walipewa ufunuo na walipewa ujumbe watuletee sisi.
Mwenyezi Mungu.
Sijui kama unanielewa.
Kuelewa.
Mfano na tukasemi mfano, siwalinganishi na manabii. Mfano hapa tuna yule mtu anaitwa MCA, si ndio? Unajua maana yake?
MCA. Ndio.
Member of County. Tukimwona tunamuita nani? Mheshimiwa, si ni kweli? Si ni kweli? Ama tumuite mheshimiwa?
Ni kweli.
Ana tofauti gani na wewe?
Hana tofauti.
Si unaona? Lakini kwa sababu amepewa cheo, kuna watu ambaye anawaongoza katika eneo la Eastleigh North.
Naam.
Kuna wa Eastleigh South. Kwa hivyo tunawapea kwa sababu ya kuwaheshimu.
Naam.
Inakuwaje wale walichaguliwa na Mungu, si ndio wanaitikia heshima kabisa?
Kabisa.
Kabisa. Kwa hivyo hivyo ndio Victor. Victor jina yako, Kinanda jina yako, lakini katika Uislamu kuna ile identity ya kujuana. Tunaongeza kwa Victor. Unasemaje? Ile jina ama tukuchagulie?
Ama kuna ile ulisema utachagua, eh?
Tutachagua
Achagua sasa, tuambie tukuongeze hiyo.
Hamza.
Eh? Hamza, Allahu Akbar. Uislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huu ni katika shuhada bwana, ni sayyid min shuhada. Hamza, Allahu Akbar. Uislamu takbir. Kwa hivyo utakuwa unaitwa Hamza Victor Kinanda.
Allahu Akbar.
Ukiweza hata unafanya ile what we call it affidavit, unaenda unaongeza kwa kitambulisho. Hamza Victor Kinanda. Uislamu takbir.
Inasema tusistaajabu, maana wakati upo ambapo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti ya mwana, nao watatoka katika yale makaburi. Swali, maandiko yao ni kweli ama ni uongo?
Hassan, njoo ujibu saisi yako hiyo. Hassan Mohamed Farah, njoo. Njoo ndio usome huko mwalimu wangu. Hassan, hiyo ni saisi yako hiyo.
We chapcha bana.
Acha nikupe saisi yako. Acha nikupe saisi yako. Maana mimi unasema tu nitakufinya. Changamka mwalimu wangu Hassan. Maandiko hayo ni kweli ama sio kweli? Swali nyepesi. Swali nyepesi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah karim wa baad. Mtoto pasta pamoja na Daudi bana. Sikizeni kabisa, sikizeni. Bwana ni kweli Bwana Yesu kweli atakuja kuhukumu. Lakini Yesu siku ya mwisho anakuja kuhukumu watu hawa. 10:30 Waebrania. Kaka, sikia hiyo 10:30 Waebrania.
Waibrania 10:30.
Ndio.
10 andiko lake la 30 Waibrania.
Inasemaje?
Subiri 10:30. Inasema hivi.
Ndio.
10:30 Waibrania inasema maana twajua
Ndio. Yeye yani Yesu.
yeye aliyesema
Aha.
kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa.
Ndio. Ndio. Endelea.
Na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Mpe huyo kijana mdogo kwanza.
Yupi katika hawa?
Mpe Daudi huyo mdogo huyo. Daudi. Kitabu nasema naye Bwana bi maana Yesu, my time imekwisha.
Daudi mdogo.
Mpe mic yote, mpe yote mic.
Wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia.
Mpe yote mic bana. Andiko ni moto. Daudi.
Ninayo mic.
Andiko linasema kwamba yani Bwana Yesu atahukumu kila nani?
Ehe.
Atahukumu watu?
Sijasikia ikisema Bwana Yesu.
Nani Bwana hapo? Nani hapo Bwana?
Kwa mujibu wa hiyo andiko, subiri, Paulo ananukuu Kumbukumbu la Torati 32.
Bwana ni nani?
Wakati si tusome mahali ananukuu.
Hamna, subiri kwanza, wewe subiri. Hiyo hebu sema Waebrania nani kaandika?
Mahali anasema kisasi ni changu. Kwa mujibu wa aina salutation tunasema ni Paulo kwa sababu ya aya ya mwisho.
Nani ameandika? Muda kwisha. Muda kwisha.